Kati unaimarika, unakaa sawa sawa, hata kwenye maisha, hata kwenye kilimo. Kuna mwaka unapanda nyanya, ngoma zioti, lakini mwaka huu ni mwaka wa Simba Sports Club. Tumefanya mabadiliko makubwa kwenye timu yetu na yote mnayaona. Tumeleta damu changa ndani ya timu yetu na mnaona kazi ambayo inafanya. Wachezaji ambao walikuwa wameshachoka tukawaacha, tukawapeleka timu nyingine. Sisi tukachukua damu changa, tukachukua mali mpya, na sasa mambo yameanza kutuendea vizuri. Raundi ya kwanza tumeimaliza tukiwa tunaongoza ligi kuu ya NBC. Hatua ya makundi tumemaliza tukiwa tunaongoza kundi letu na kufuzu robo finali. Sasa tunakwenda kwenye raundi ya pili ambayo kimsingi tayari imeshaanza na tumeanza kwa kumtafuna nyuki na asali wake. Raundi ya pili inaendelea na raundi ya pili ndiyo huwa raundi ngumu kweli kweli, kwa sababu kila mtu anapambania malengo yake. Lakini vile vile kwenye hatua ya robo finali nako ni hatua ngumu kweli kweli. Kwa misimu sita, kwa misimu mitano tumekuwa tukiishia hatua ya robo. Sasa mwaka huu tumedhamiria iwe jua iwe mvua, nyama lazima avuke robo finali kwenda hatua za mbele zaidi. Na timu ya kutuvusha kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua za juu zaidi, timu hiyo tunayo ndugu zangu wanampanda. Na hii timu kila nikiangalia inavyozidi kuimarika, kwa mfano jana nilivyomuona Ateba, naiona hii Simba ikicheza fainali ya Afrika msimu huu. Namna ambavyo nilimuona Yusuf Kagoma jana, ndugu zangu, naiona hii Simba ikicheza fainali msimu huu. Namna ambavyo nimemuona Kamara jana, labda nyinyi wenzangu hamkumuona, lakini mimi ambaye nimemuona Kamara jana naiona Simba ikicheza fainali ya Afrika msimu huu. Sasa ndugu zanguni, palikobaki ni padogo, panahitaji ushirikiano wetu ili twende tukafanikishe malengo yetu. Na kwa mzuka huu mliokuwa nao watu wa Mpanda, manake ni kwamba mnastahili kuletewa kombe la ligi kuu ya NBC na kombe la Afrika hapa. Hatuwezi kuwaacha watu ambao mnamzuka namna hii tusiwaletee mafanikio tuliyoyapata. Kwa hiyo mzee Kisiwa yuko hapa, mkurugenzi wetu wa wanachama na mashabiki, atafanya mipango yote kuhakikisha kwamba makombe tutakayochukua msimu huu yafike hapa Mpanda, wanampanda tufurahie nayo. Ndugu zanguni wanampanda, niwatangazie tu katika raundi hii ya pili ama katika timu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu yenye uwezo wa kutufunga Simba Sports ama kupata sare na Simba Sports walau iwe imefuzu robo fainali ya michuano ya Afrika. Kwa kuwa hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kufuzu robo fainali.
Afrika. Maana yake ni kwamba Tanzania hii hakuna timu yoyote ya kutufunga huu. Raundi ya kwanza kwenye michezo 15 tulifungwa mchezo mmoja tu, na mchezo wenyewe tulifungwa na msaada wa mtu wa katikati. Sasa ndugu zangu, yule bwana siku hizi hata mechi zenyewe hapewi. Maana yake ni kwamba mechi yetu ya tarehe 8 mwezi wa 3 atapewa mtu makini zaidi, na akipewa mtu makini zaidi, wale mabwana wa nyuma mwiko watatueleza vizuri. Niseme tu ya kwamba tumedhamiria msimu huu kurejesha heshima yetu, na heshima yetu itarejea. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana tawi la Airport Mpanda, niwapongeze tena kwa kufungua tawi lenu, lakini tawi linahitaji kutunzwa, tawi linahitaji kulelewa, tawi linahitaji kuwa hai. Nichukue nafasi hii kuwahimiza kuepuka migogoro kwenye tawi lenu, kuishi kwa amani na upendo na kusikilizana wenyewe kwa wenyewe ili kulifanya tawi lenu kuwa tawi bora na tawi la mfano. Kwa sasa hakuna timu yoyote Tanzania hii yenye uwezo wa kuifunga Simba Sports Club. Mpinzani pekee ambaye tulikuwa tunamhofia pengine angetusumbua ni Tabora United. Lakini jana tumemfanya kitu kibaya. Wanasema nyuki hakumbatiwi, lakini sisi jana nyuki tumelala naye usiku kucha. Tumemfanya vibaya usiku kucha. Sio swala kumkumbatia na kumwacha, ni swala la kulala naye usiku. Huyo ndiyo mpinzani pekee ambaye alikuwa anatutia mawazo, lakini na yeye tumemmaliza, tumemfanya vibaya, tumemweka 3-0. Sasa waliobaki wote tutaenda kuishi nao vizuri tu. Katika wapinzani wetu 14 waliobaki, niwaambie tu wana Simba wa Mpanda, hakuna hata mpinzani mmoja ambaye atatusumbua katika raundi hii ya pili. Lakini katika hao wapinzani wetu 14 kuna wawili, mtu na shoga yake, tunawatamani kinoma, na wenyewe zamu yao itafika, tutampelekea moto mmoja baada ya mwingine. Ndugu zanguni wana Mpanda, nafahamu wote kiu yenu msimu huu ni ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa kombe la CRDB na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Umesikia? Huo ni utaratibu uliowekwa hapo.
Bana, vipi tena hapo?
Mnaulizwa na semaji.
Tutulie kwanza, tutulie, au sio bana? Tutulie, tutulie. Kama hamwezi kutulia, tupigane kidogo, utulivu utapatikana. Simba moja ya sifa yake kubwa ni utulivu. Kwa hiyo tutulie ili mashine iendelee kumwaga maneno. Mkifanya vurugu mnaitingisha mashine, mashine itashindwa kuweka maneno. Na nyie mmekuja hapa kwa ajili ya kuisikiliza mashine. Ndugu zanguni Wanampanda, kwa misimu mitatu timu yetu haijafanya vizuri, na ni kawaida kwenye mpira.